Tunakukaribisha na roho moja na moyo moja na upendo na ushirika, na tunaomba kwamba Roho wa Bwana akuinue upate kile kitu ambacho unatafuta. Come home.
Come home. Very good.
Maaskofu wa madhehebu mbalimbali ya Kipentekosti katika kaunti ya Vihiga wamemuidhinisha Reverend Jackson Swadi kuwania kiti cha useneta katika kaunti hiyo.
Huu ni ushirika wa maaskofu wa makanisa mbalimbali na tumetembelea boma la mheshimiwa hapa kumwombea kutokana na shida ambayo amekuwa nayo ya matanga katika boma hii, na tena kumtakia heri na fanaka katika kazi ambayo analenga ya useneta katika kaunti ya Vihiga.
Yeah, mimi ni Archbishop Albert Obede wa Holy Spirit Church of East Africa. Vile askofu mwenzangu amesema, sisi tulikuja kumwombea Mheshimiwa Swadi awe na amani na baraka na atoke nje vile imesemekana, aende kwa shughuli za kutafuta kura kule nje. Sisi kama kanisa tumekuja kumpatia mkono wa buheri aendeleze kazi yake kwa amani.
Jina yangu ninaitwa District Overseer Reverend Johnston Yamunabi, nikiwa District Overseer wa wilaya ya Mholela. Tuko kwa mji wa mheshimiwa wetu Jackson Swadi ambaye anawania kiti cha useneta Vihiga County. Nataka nishukuru Archbishop wetu wa kanisa letu la ADC ambaye ametuweka pamoja kwa mji huu ili ya kwamba tuweze kuombea Mheshimiwa Swadi wakati alipata na jangwa ya kupoteza mke wake, na tumeungana wote makanisa ili kuweza kumwombea ili ya kwamba apate uhuru wa kutembea na kutafuta kura kwa watu nje. Nasi kama kanisa letu la PAG tumeungana pamoja kumwombea na kusema ya kwamba Mungu amsaidie anapotoka nje na kutafuta kiti cha useneta. Na hasa zaidi wote ambao tuliweza kuungana hapa tumeweza kumwombea tukiwa na imani ya kwamba anapotembea nje Mungu atamsaidia na kuona ya kwamba amepata kiti cha useneta.
Maaskofu hao wakiongozwa na Askofu John Chabuga wameamua kumpigia debe Swadi kwa kuwa ni mmoja wao, kwani viongozi watangulizi katika wadhifa huo wasahau pindi tu wanapowapigia kura, na kwa hiyo wamewarai waumini wao kumpigia kura Jackson Swadi ifikapo mwaka 2022.
Na hasa zaidi nataka nimshukuru kwa sababu yeye ni Mkristo, ameokoka, na tunahitaji watu kama hao, watu ambao wameokoka ili waweze kueneza na kufanya kazi ya kaunti vizuri, kwa sababu watu ambao tunapeleka kwa kaunti nakuta ya kwamba tunapowapatia kura wanaingia ndani, basi inatosha tu, hawaonekani tena mpaka siku ya miaka tena 5 ndio tena wanakuja kutuomba kura. Kwa hivyo leo tumeamua ya kwamba Mungu atusaidie, tupatie mtu ambaye ameokoka kazi ili aweze kusaidia nchi pamoja na makanisa, na hasa zaidi sisi kanisa tumemuunga mkono ndugu wetu Reverend Jackson Swadi kuwania kiti cha useneta. Mungu atubariki sana.
Wakiongea nyumbani kwake Jackson Swadi wakati wa maombi maalum baada ya kukamilika siku 40 tangu kufariki dunia kwa mkewe Mama Esna Kalui Swadi, viongozi hao wamemiminia sifa kwa historia yake ya maendeleo aliyofanya katika kaunti za Nairobi na Nandi.
Na naomba seneta wetu mtarajiwa, ukija wewe ulizaliwa Vihiga, ukija fanya vile umefanya Nairobi, fanya vile ulifanya hapa Nandi, nao unakaribishwa nyumbani.
Yes.
Hata hivyo, maaskofu hao wamewataka vijana kujiepusha na vurugu na kuwaomba wanasiasa kufanya siasa za amani bila kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila, vyama au tabaka.
Pia ningependa kuzungumzia kuhusu vijana. Vijana kwa wingi huwa wanazungumzia maneno ya kura, maendeleo, lakini wakati wa kupiga kura unapata hawajakata kura hata kidogo. Wengi ni kuzungumza tu, lakini ningewahimiza vijana ya kwamba Wachukue kura. La pili, hawa waheshimiwa wetu ambao wanatafuta viti wako na pesa, wakati wanakuja wanapatia vijana, vijana wanaenda kukunywa pombe, bangi na kila aina ya ulevi, alafu wanajiingiza kwa mambo ambayo hayafai.
Karibuni wanasiasa wowote, tuwawakaribisha. Tusiseme huyu anatoka pale, huyu anatoka pale. Mgawanyiko ya kikabila ndiyo sisi tunataka, sisi hatutaki. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja, wasaidiane, wapendane, wainuliane.
Kwa hivyo licha ya wanasiasa kuwa wanahusika pakubwa katika kuendeleza amani katika nchi hii, watumie muda wao kuuza sera zao. Hatutaki kuona wanasiasa wakitumia matusi kwa wenzao. Hatutaki kuona wanasiasa wakitumia vita, rungu, panga na umwagaji damu. Hapana, tunaomba kabisa wanasiasa wakitembelea makanisa wawe tu wakiuza sera zao, bali wasilete ubaguzi wa siasa katika makanisa na yale maeneo ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya wananchi. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunaendelea kuombea Kenya yetu iwe ni nchi mzuri ya amani na tuone ya kwamba inatawaliwa kwa njia ambayo inafaa.
Viongozi hao vilevile wameiomba serikali kuipa tume ya IEBC ufadhili thabiti ili kuiwezesha kuendesha uchaguzi ulio wazi na huru ili kuepuka na vurugu zinazotokana na uchaguzi humu nchini. Nikiripotia NCTV, jina langu ni Degnant Abuga.